Badilisha maombi yako, mwambie Mungu, naomba zile baraka ulizoweka ndani yangu zidhihirike ili niwe tangazo kwako. Ukiwa hivyo, uhitaji hata kwenda siku kufanya mtaani injili. Kuna watu tu wenyewe watakufuata, watasema tunamtaka Yesu wako. Mwanzo 26. Mfalme wa Gerari alimfuata Isaka, akamwambia tumeona ya kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mfalme mwenyewe alimfuata Isaka akamwambia sikiliza, kwa tulichokufanyia, kila ulivyokuwa ukichimba kisima tunakunyang'anya, kila ulivyokuwa unachimba kisima tukakunyang'anya, lakini bado Mungu amekuinua na kukufanikisha katika kipindi hiki cha njaa, katika kipindi hiki cha ukame, umepanda mbegu moja na ukavuna 100. Tumerudi kwako kusema tunamjua Mungu unayemtumikia. We want this God. Tunamhitaji huyu Mungu, na tumeona kumbe hata kwenye nchi ya Gerari baraka tulizonazo sio kwa ajili yetu, ila ni kwa sababu ya kwako wewe uliyeko katika hii nchi. Ifike mahali watu wa kwenye mtaa wako wakufuate, waseme wewe umezibeba baraka za mtaa wetu. Watu wa familia yako wakufuate, waseme umebeba baraka za familia na ukoo. Tuwe tangazo. Bado macho hayajaona wala masikio kusikia yale Bwana atafanya kwako 2026. Ni swala la wewe kuinuka na kusema Bwana nifanye tangazo, Baba nifanye tangazo kwenye mtaa wangu, Baba nifanye tangazo kwenye nchi yangu. Anaweza. Fuata tu kanuni, alafu kimya kimya mwanangu, naona vitu vinaanza kubadilika, naona vitu vinaanza kubadilika. Anaanza kutambulisha tu kwenye familia yako kama alivyofanya kwa Yusufu. Akawaambia ndugu zake, huyu mliye naye sio wa kawaida, huyu Yusufu sio mtu mdogo kama mnavyodhani, amebeba mbegu ya uzao, amebeba mbegu ya uzao. Akawafanyia promo moja. Kataa kuwa mtu wa kawaida, kataa mtu ambaye your presence and your absence makes no difference.